Najua na nina taarifa, mji huu una vibaka. Watu wananyang'anya pochi kwa wakina mama, wengine wanakaba, wanaenda mpaka kuchukua, kwenda kuvunja nyumba za watu. Na mmewapa jina mazombi. Kwa nini Katoro? OCD. Kwa nini hapa kuna mazombi? Haiwezekani. Lazima tuwakomeshe mazombi hapa. Leta patrol siku moja, kamata mazombi zombi wote. Watu wana uwekezaji, wana maduka hao, wanataka kufanya biashara za uhakika. Tena hapa Katoro biashara ziende mpaka asubuhi. Kuna watumishi wa umma hawana nafasi kuanzia asubuhi mpaka saa 12 wako ofisini. Lakini anataka kufanya shopping, aende nyumbani, achukue familia, amekula vizuri, saa 2:30, saa 3 anaenda dukani, anakuja mall, anakuja supermarket, anakuja kwenye duka electronic saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Na wewe muuzaji ni pesa tu, pesa tu. Ukiruhusu mazombi, hatukutakuwa na biashara na mji tutaukimbia wote. Serikali yenu bado iko imara. Serikali yenu bado inaendelea kutekeleza miradi ya kimkakati inayowafanya nyie muweze kufanya shughuli zenu bila ya bughudha yoyote. Miradi hii ni ile ya huduma za jamii ambayo Watanzania wana Katoro kila siku ukiamka lazima muiguse. Serikali imejikita hapo. Serikali yenu ipo na tutaendelea kuwatumikia na tutawahudumia. Tuna maelekezo, tuna miongozo ya kuweza kuwafikia mlipo. Sekta zote za huduma za jamii tunazifanyia kazi. Na hapa wananchi, mmeniambia rais wetu Dr. Samia Suluhu amepita. Nataka niwaambie Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana, na kupitia safari hii amenituma kuleta salamu. Pokeeni salamu zake. Serikali yenu iko imara, rais wetu yuko imara na anachapa kazi yake. Eneo la maji ni eneo ambalo sasa serikali imeweka nguvu nyingi, ambayo pia rais wetu Dr. Samia aliwekea kampeni toka akiwa makamu rais ya kumtua ndoo mama kichwani, yenye maana ya kubeba maji na kupata maji kwenye umbali mfupi tu ukiwa umeshika ndoo mkononi. Tumeshapeleka miradi mingi. Tumetoka Nyang'hwale pale miradi ya bilioni 15 na maji yameenda mpaka vijijini. Na nyie pia, huu ni mji unaokuwa kwa kasi. Hapa wanatakiwa maji yaende kwenye nyumba za watu. Vuteni maji wana Katoro. Kuna nyumba za wageni, nyumba za starehe zinahitaji maji. Tutaendelea kuwaletea miradi ya maji ya kutosha ili maji yawe mengi ya kutosha na yanayopatikana wakati wote.